Ahlan wasahlan, mtazamaji wa ASAM Online TV, matumaini yangu ni mzima wa afya na hii ni asubuhi njema kutusie. Sisi kawaida yetu hapa kuja kukujuza wewe mtazamaji wa ASAM Online TV taarifa ambazo tupo nazo, na tunasema kwamba sisi ni jamii, Fatma, na kwa hakika ni jamii na tunawafikia wanajamii kwa namna hiyo ya kuhabarisha na kuwaburudisha kidogo, tunasema hivyo. Me hali yangu nzuri Fatma, sijui ya kwako.
Mi nashukuru Mungu. Sijui wewe kwa upande wako na watoto na baba watoto pia.
Mi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, nashukuru.
Kwa kweli.
Lakini leo
Eti hawa ukinyoa na kunguru unakuwa baraka, unapata pesa.
Ukinywa na kunguru itakuwa baraka hizo za asubuhi asubuhi.
Unapata pesa. Maana kuna bibi mmoja leo akatoka kuja huku kunguru naye akanyea. Tap. Natoka tu pale kuna bibi akaniambia baraka hizo mwanangu unapata pesa. Nikamwambia sio nuksi hizo.
Sio mwanambia kama umerushiwa muamala kwenye simu.
Kwa hiyo baraka.
Hizo ni baraka.
Naamini. Basi sawa.
Lakini kwa upande leo naona mji umechangamka, mji umerudi katika hali yake. Weekend imemaliza na shamra shamra za maadhimisho ya Maulid yamemaliza.
Kwa kweli. Harakati zinaendelea.
Tunarudi kwenye majukumu tunasema.
Kabisa yani.
Lakini leo nimeona mabasi yamejaa, njia leo zipo watu hawapo wingi, yani mji umechangamka.
Nakwambia harakati zinaendelea, harakati.
Harakati. Siku kumekucha tu ni harakati za walimwengu.
Kabisa. Sawa sawa.
Okay, lakini Fatma, wacha tumjuze mtazamaji wa ASAM Online TV kile ambacho tunaenda kumjuza. Lakini ni kwa upande wangu hapa kuna taarifa inasema Waziri Kassim Majaliwa ametoa wito kwa viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla kuhakikisha wanasimamia na kuimarisha maadili mema kwa jamii ili kuepukana na maovu na kuleta maendeleo endelevu kwa Watanzania. Lakini ameyasema hayo jana tarehe 16 alipomwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika baraza la Maulid ya kitaifa iliyofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya wasichana ya wasichana Nyankubu mkoani Geita. Tuweze kumsikiliza Waziri Kassim Majaliwa akiwa katika kuadhimisha maulidi hayo ambayo amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nafasi kuendelea kutoa rai kwa wananchi, wazazi, hasa viongozi wa dini, kuhakikisha kwamba tunatumia fursa yetu ya kuwa mbele ya macho ya jamii kuendelea kuwakumbusha umuhimu wa kila mmoja kuelimisha watoto wetu, kusimamia mienendo ya watoto wetu na kuhakikisha makuzi ya watoto wetu yanaendana na maadili ya taifa hili kwa mujibu wa mila, desturi, lakini pia na utamaduni wetu. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu linamjenga mtoto huyu kutoka umri mdogo mpaka anapokuwa, na ndio msingi uliojengwa kwenye taifa hili. Tunaweza kuwa tunasahau wajibu wetu, na nitumie nafasi hii kukumbusha wajibu wetu. Kila mmoja anao wajibu. Viongozi wa dini mnao jukumu kubwa, na hili ni jukumu lenu la kutoa mwongozo na malezi ya kiroho kwa waumini, na hivyo mna nguvu kubwa ya kuhamasisha maadili na tabia nzuri kwa jamii yetu. Tukitekeleza haya matendo ya hovyo hovyo yanayofanywa huku mtaani yanayopelekea Watanzania kushindwa kutekeleza majukumu yao wakihangaika kwa hofu, hayatatokea. Tunalo jukumu hilo la kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na maadili mema, upendo na mshikamano wakati wote. Sambamba na msisitizo katika maadili, nataka niwahakikishie Watanzania, serikali katika hili iko macho. Lakini serikali ni nani? Ni sisi. Nikitamka serikali, sikia kuwa unaguswa kwamba wewe ndio serikali. Serikali ni sisi wenyewe. Kwa tuna umuhimu wa kuwa macho kwenye matendo haya maovu yanayokwenda kusambaratisha jamii yetu.
Kwa upande wa Tanzania Bara, Fatma, maadhimisho haya yamefanyika mkoani wa Geita. Lakini hapa nikimnukuu amesema kwamba nitumie fursa hii ya kuendelea kutoa rai kwa wananchi, wazazi na viongozi wa dini kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika malezi ya watoto wetu katika ngazi zote kwa kuzingatia maadili, tamaduni ya taifa letu. Ni wajibu wetu kama wananchi.
Kabisa, yani lazima iwe hivyo. Yani, amewataka viongozi wa dini hii matamasha ya Maulidi ama ikishafika hizi sherehe za Maulidi iwe kwa ni mfano mkubwa au iwe na hamasa kubwa katika kueleza au kutoa elimu sehemu mbalimbali kuhusiana na nini na maadili, kwa sababu unajua hawa maadili huko mitaani yalivyo sasa hivi, vizazi vya sasa hivi vilivyo. Kwa hiyo hawa viongozi wa dini wanaposisitiza au wanapohamasisha yale maadili mema kutolewa huko vyuo, madrasa, naposema kanisani huko wanapokwenda. Kwa hiyo wao wawe kipaumbele ama wawe ndo wa mbele kabisa kutoa hiyo elimu ama hamasa, kuhamasisha ama kutoa elimu kwa watoto hata kwa watu wazima pia ya malezi.
Kwa kweli katika jambo ambalo tunapaswa wazazi kuwa nalo makini katika kuwalea watoto wetu ipasavyo.
Kweli kabisa, vitendo vingi viovu pia.
Maana mtoto utakapomlea vizuri na maadili mema, basi vile vile anaenda vile ambavyo wewe unampelekesha.
Kabisa, vitendo viovu sometimes vinatokea huko huko, lakini pia na wao yani wajitathmini, wajione kwamba wao ni viongozi wa dini na wana jukumu la kuongoza mema na kukataza yale mabaya.
Kwa kweli. Haya, hiyo ni habari ambayo tumemjuza mtazamaji wa Asam Online TV, ikiwa maadhimisho hayo yamefanyika jijini Geita, mkoani Geita. Lakini kwa upande wa Zanzibar tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho haya katika viwanja vya Maisara pale Mnazi Mmoja mjini Unguja tunasema.
Maisara
Ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mtume hasemi uongo, anatamka lolote tangu miaka 23, 13 ya Maka na 10 ya Madina, kila anachokitamka Mtume inakuwa ni hadithi. Kwa hiyo hatamki chochote, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Halafu akamhifadhi moyo wake, ma kadhaba alfuadu ma raa, haukusema uongo moyo ni huu moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aliona. Akamhifadhi macho akasema ma zagha albasharu wama tagha, macho yake hayajenga upebe Mtume. Akamhifadhi Mtume kwa tabia yake hii. Sasa ni general, wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia yako Muhammad ni tukufu sana kupindukia. La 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 la, imeenda juu. Khuluqin, tabia adhim, you have a good conduct behavior, we respect you ya Rasulullah, kwa tabia hiyo njema. Lakini baadaye Mungu ameamua kumpandisha daraja, akasema warafa'na laka dhikraka, tumetukuza utaji wake. Sisi tuna huruma kwa wazee wetu. Man laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabiraka, sio katika sisi wale wasiohurumia watoto wadogo na kuwarehemu watu wazima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Anamwambia Sayyidina Ali, ya Ali, irhamu dhubaba, irhamu alhayawan fa inni arhamu dhubaba alladhi wakaa fi lmai, wahurumie wengineo. Mimi hata nzi ameingia katika maji, kama hatuna ugomvi humtoa aendelee na maisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu na sisi tufuate tabia za Mtume, tukumbuke yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtawalisha na Mtume, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
Lakini nikiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo hapa, mwakilishi wa jimbo la Bububu Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amejumuika katika maadhimisho ya tatu ya siku maalumu ya wazee wa jimbo la Bububu yenye lengo la kuwapima afya zao ili kubaini maradhi mbalimbali yanayowakabili ikiwemo kisukari, presha, malaria na kadhalika.
Lakini na pia kuwapatia dawa na pia Mheshimiwa Soraga amecheza michezo mbalimbali na wazee hao ya kiutamaduni na kuwapa na kupata chakula cha pamoja, ambapo zaidi ya wazee 300 wamehudhuria katika siku hiyo, Fatma. Mimi ni mjuze tu mtazamaji wa ASAM Online TV aweze kusikiliza Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga akiwa na wazee huko maeneo ya Bububu huko katika jimbo lake.
Wazee wetu ndio hazina yetu, tuna kila sababu ya kuwalinda na kuwahifadhi. Na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye anafanya kazi kubwa na nzuri, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba anaweka miundo mizuri, miundombinu mizuri ya afya, huku tukitambua kwamba mahitaji makubwa ya miundombinu ile ni kwa ajili ya wazee wa taifa hili ambao mmepambana, mmevuja jasho, mmemwaga damu kutokana na kulipambania taifa hili. Sasa nyinyi mmetupambania hili taifa, serikali ina wajibu wa kurejesha zile fadhila ambazo mmezitoa. Kwa hiyo sisi kwa upande wa jimbo tunaendeleza azma na malengo ya Mheshimiwa Rais wetu. Tunafahamu kwamba sasa hivi katika jamii zetu huduma za kiafya zimekuwa na gharama kubwa sana, na mara nyingi unakuta changamoto zetu kubwa zinakuwa katika upatikanaji wa dawa. Sasa katika kuliona hilo, tukasema pamoja na kupima afya tuweke vile vile utaratibu kwa yule mtu ambaye amepungukiwa na dawa ya presha aweze kupata dawa yake, kwa mtu ambaye amepungukiwa na dawa ya kisukari aweze kupata dawa ya kisukari. Kwa hiyo lengo ni kuenda kupunguza makali hususan katika haya madawa muhimu ambayo tunayahitaji kwa ajili ya afya zetu na ambayo gharama zake zimekuwa maradufu. Uongo kweli jamani? Dawa za presha ukirudi miaka 5 10 nyuma, gharama yake ukilinganisha wakati huo na sasa hivi ni tofauti, na unaweza ukakuta kwamba kipato chetu pengine kimepungua, lakini gharama za dawa zimeongezeka. Kwa hiyo tumeona walau mara moja kwa mwaka basi tuwafariji wazee wetu, angalau tuweze kuwapa dawa hizi muhimu kwa ajili ya kuweza kustawisha.
Huyo ni mwakilishi wa jimbo la Bububu Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga akijumuika na wazee katika kuwafariji, kuwa ameamua kufanya hivyo katika jimbo lake, kuwawekea utaratibu ule ambao mwenyewe ameuweka, lakini hii ni miaka maadhimisho ya tatu, ikiwa kila baada ya siku ama baada ya muda huwaita wazee kwa ajili ya kuwapima maradhi ambayo yanasumbua na pia kucheza michezo yale ya wazee mbalimbali katika jimbo lake, na haswa pia jambo ambalo linampa faraja ni kukaa na wazee na kula pamoja.
Hawa nadhani hii ni kama sijui tuseme mwendelezo, kwa sababu viongozi wengi, nikimaanisha kwamba hawa wawakilishi wa bunge, na shuhudia kwa kila jimbo. Niliwahi kushuhudia jimbo la Mpendae, jimbo la Chumbuni, yani wanaletewa madaktari, wanakuwa wanapimwa wazee, yani na hiyo si wazee tu, majimbo hayo nilokutajia, watu wote wa jimbo lile tofauti tofauti na maradhi, unaenda kupima na madaktari wengi tu wanakuja, unapimwa macho bure, sukari, sijui pressure, kila kitu ambacho unachotaka wewe kwa pale maradhi yale ambayo yalikuwa hayaambukizi, unasema yasiyoambukizi, mambo ya pressure, kisukari, macho, maradhi yasiyoambukiza. Na kwa nashuhudia sana kwa kuleta hivyo. Unajua hawa kufanya hivyo katika jimbo ama kwenye jamii yako, unajipa credit na pia unajiaminisha kwamba wewe ni kiongozi uliyekuwa bora zaidi
na
unawajali wale wananchi wako pale kwenye lile jimbo lako, kwa sababu mtu anaona afadhali harama, mie nilikuwa nataka nikapime kitu fulani lakini kishani Kishanifikia hapa hapa, kwa hiyo harama nyingi zimenipungua. Na kuna siku, kuna mwaka pale wadi ya Migomani pia iliwahi kufanya hivyo tena, ilileta vipimo vya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo wanawake wengi ambao walifaidika kwa jambo hilo.
Si cha kusema tunawashukuru wabunge ambao wapo katika majimbo yetu kwa kuweka utaratibu wao ambao huo wa kuwasaidia watoto, wazee na haswa wakina mama. Tumpongeze Mheshimiwa Mudri kwa jambo hilo ambalo ameliamua. Lakini nikiendelea mbele na taarifa ambayo nipo nayo hapa, mwakilishi wa viti maalumu mkoa wa Magharibi kichama Mwanaidi Kasim Musa amewataka kujiunga pamoja katika kutekeleza miradi ya maendeleo waliojipangia. Amesema hayo huko Chumbuni mara baada ya kukabidhi fedha taslimu kwa viongozi wa Tuaminiane Cooperative kilichopo Chumbuni Banko wilaya ya Mjini. Amesema lengo la kukabidhi fedha hizo ni kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na wanakikundi hao katika kubuni mbinu mbalimbali za kujikwamua na tatizo la umaskini ambao unazorotesha maendeleo yetu, Fatma. Umaskini ni jambo ambalo linazorotesha maendeleo. Lakini aidha amesema serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuwawezesha wananchi kujikwamua kutoka na tatizo la umaskini. Fatma, hiyo ni taarifa ambayo amesogezea mtazamaji kuhusiana na kikundi hicho kukabidhiwa hizo pesa taslimu ambazo zitaenda kuwapatia fursa ambazo wao kama kikundi wamejiwekea ama mikakati ambayo kama kikundi wameweza kujiwekea.
Jambo jingine hilo hawa tunaona kwamba viongozi pia wanajituma ama wanajitoa katika kusaidia wajasiriamali, hususan hawa wa vikundi. Hawa kuna kiongozi fulani hivi yeye alisema kwamba mimi mtu akija mmoja nimsaidie, si msaidie.
Kwa nini?
Unataka nikusaidie, nitoe msaada wangu, basi unga kikundi, kajisajilini, mfanye biashara yoyote ili niweze kutoa pesa zangu muendeleze hiyo biashara.
Kwa kweli.
Lakini ukisema we leo unakuja, kesho anakuja mwenzako pia na yeye kiupande wake, kesho. Kwa hiyo kusaidia ile moja moja, jimbo zima nitaliweza?
Kwa kweli.
Pangeni vikundi, mi nitatoa pesa, nitawawezesha na biashara itakwenda.
Kwa upande wa kina mama ama tunasema vikundi, pesa zipo, Fatma. Serikali yetu pesa zipo. Kwa maana hiyo wewe mwenyewe tu na fursa yako ambayo utaenda nayo pale inamata vipi, na miradi yako ambayo utaenda nayo pale itamata vipi. Kama sikosei, jana tulikuwa tuna wale wabunifu.
Ndio.
Unaambia ubunifu, kitu kibunifu kinatoka ndani ya kichwa chako. Pendipo utakapokuwa mbunifu ukajiaminisha kwa viongozi hawa, ukakipeleka na kile kitu ambacho wewe unakihisi hichi kitaniendesha mbele maishani mwangu, basi unaweza ukatoboa. Na pia katika hivi jambo la msingi katika hivi vikundi ni usajili tu, lakini pesa zipo.
Yaani ufuate process za usajili, ujue biashara gani umeunda, soko litaendaje, yaani mpango wako kazi unaupanga kabisa, una draft vizuri, unajua hapa kwa mwaka mzima napiga biashara yangu hivi na hivi.
Kwa kweli.
Toka kama kuna kiongozi ameahidi kama kusaidiana kwa vikundi, basi wewe anzisha kikundi. Ila na unakuta mwingine labda anasema kwamba mimi kikundi hata siwezi. Bora nisaidiwe peke yangu nifanye biashara. Mi hawa kikundi siwezi. Yaani hata kama siji kusaidiwa kwenye kikundi basi haya nitafight tu mwenyewe, lakini masuala ya vikundi siwezi hawa.
Kwa nini? Lakini mimi nahisi
yaani niko hivyo siwezi.
Mimi nahisi Fatma sasa hivi huwezi, lakini baadaye utakuja
Yaani haiko katika akili yangu.
Utakuja ushawishi tu Fatma.
Haiko hawa. Haiko kabisa kwenye akili yangu.
Nitakuja kukumbusha ipo siku one day.
Utaona sasa.
Nitakukumbusha Fatma ulisema huwezi.
Siwezi kabisa.
Na hii na mbona hapa na kuona hapa na
mambo ya biashara ya vikundi. Hawa mimi siwezi kabisa.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, sie kwa upande wetu leo tumekukamilishia hivyo taarifa ambazo tulokuwa nazo kwa siku ya leo. Jana ilikuwa ni weekend, lakini kwa upande wa taarifa sisi tumekukamilishia Kihivyo. Lakini kwa upande wetu sisi tumemaliza, lakini kwa upande wa Sport Lady mwenye namba yake 10 mgongoni, Rehema Shaibu ama Rebela ameshajitayarisha vyema katika kutujuza zile habari za magazeti na za kimichezo. Mimi nimwambie tu Rehema, karibu uje kutujuza kunani huko kwenye habari za magazeti na za kimichezo.
Mtazamaji wa Fresh Morning, nikukaribishe sana ikiwa ni katika kuangazia kipengele cha magazeti. Lakini baada ya kuangazia kipengele cha magazeti ambayo yamejiri kwa siku nzima leo, ikiwa ni Septemba 17 mwaka 2024, tutaenda kuangazia kwa upande wa habari za kimichezo ambazo zimeendelea kujiri kwa hapa nyumbani Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara, bila kusahau na upande wa kimataifa. Na moja kwa moja tukianza kwa upande wa magazeti, mkononi mwangu nilikamate gazeti la Uhuru ili nikuhabarishe katika gazeti hili la Uhuru kwa siku nzima ya leo ni habari gani ambazo zimegonga vichwa vya habari. Katika gazeti hili la Uhuru habari kuu ni Majaliwa aielezea nguvu viongozi wa dini kiroho. Habari hiyo utaisoma kiundani kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kwa upande mwingine, Dr. Samia mgeni rasmi miaka 60 ya jeshi la polisi. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini kwa upande mwingine wa gazeti hili la Uhuru, akutwa amefariki mwili kutelekezwa. Habari hiyo vile vile imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini Mchengerwa ataja idadi mitaa vijiji vya uchaguzi. Vile vile habari hiyo utaisoma katika gazeti hili. Lakini SMZ yakamilisha ajira walimu 1800. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine wa gazeti hili, Rais Zimbabwe atoa shilingi milioni 136 kusaidia chuo cha kilimo mifugo. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 19 wa gazeti hili, dereva teksi mfanyabiashara kotini madai ya kusafirisha bangi. Utaisoma vyema kabisa taarifa hiyo. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Uhuru. Lakini nikiachana na gazeti la Uhuru, moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Nipashe, BAKWATA utekaji na mauaji vichunguzwe na tume huru. Habari hiyo imeandikwa vyema kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine, CRDB yaja na mradi wa bilioni 790 umeme vijijini, ajira 500 mgodini. Habari hiyo itaendelea vyema katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine ACT vigogo wamefyeka mikoko da na kujenga ufukweni. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Nipashe, lakini moja kwa moja nikiachana na gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Habari Leo, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo, Samia ahimiza amani utulivu. Habari hiyo itaendelea kiundani kabisa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini hapo hapo Majaliwa ataka Watanzania walinde nchi yao, huku BAKWATA yasisitiza uzalendo. Habari hiyo utaisoma hapo hapo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini mipaka hadharani, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, ukurasa wa 7, habari hiyo imeandikwa kiundani kabisa. Lakini kwa upande mwingine, Biteko aagiza vyanzo mseto umeme viendelezwe. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo gazeti hili la Habari Leo likiwa linaendelea katika ukurasa wake wa 7, Rita yatoa agizo kwa wafungisha ndoa na wanandoa. Habari hiyo utaisoma kiundani kabisa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini wazama ziwani wakitoka kwenye sherehe, vile vile habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine, Samia ateua katibu wa bunge jaji. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na moja kwa moja nikiachana na gazeti la Habari Leo na likamata gazeti la Majira, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Majira, BAKWATA yaunga mkono uchunguzi vitendo vya utekaji. Habari hiyo itaendelea kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini Mufti aonya vitendo vya uvunjifu wa amani. Vile vile habari hii utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini hapo hapo kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, Majaliwa ahimiza usimamizi wa maadili mema kwa jamii. Ndio imeandikwa hivyo katika ukurasa huo. Lakini kwa upande mwingine, auawa kikatili akituhumiwa kuiba ng'ombe, wauaji wakimbia kijiji. Habari hiyo itaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine wa gazeti hili katika ukurasa wake wa 2, Waziri Jafo asisitiza kutimizwa kwa malengo ya wajasiriamali. Habari hiyo utaisoma vyema kabisa. Lakini serikali yatahadharisha Watanzania kuhusu utandawazi. Vile vile habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine, Donald Trump anusurika jaribio jingine la mauaji. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini tamasha la utamaduni mkoani Ruvuma la pamba moto, Rais Samia mgeni rasmi. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Majira. Na moja kwa moja nikiachana na gazeti la Majira na likamata gazeti la Mwananchi, ambapo habari kuu katika gazeti hili la Mwananchi, BAKWATA yataka uchunguzi huru. BAKWATA yataka uchunguzi huru. Habari hiyo itaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini Askofu Sendoro, Dr. Chami walivyoagwa. Habari hiyo itaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande mwingine, serikali yamaliza utata kufutwa vijiji vitongoji Ngorongoro. Habari hiyo vile vile utaisoma katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Lakini katika upande wa ukurasa wa 15 wa gazeti hili, sababu Wangoni kutumia majina ya wanyama, vile vile imeandikwa vyema kabisa. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 2 wa gazeti hili, matamanio ya wadau, Samia akikutana na vigogo polisi, ndio imeandikwa hivyo katika ukurasa huo wa 2 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, bora cheti kiandikwe baba mzazi hajulikani kuliko asiyestahili. Rita, hiyo ni taarifa ambayo pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi, moja kwa moja nalikamata gazeti la Wamachinga mkononi mwangu, ambapo habari hii katika gazeti hili habari kuu ni Mufti msifuate mkumbo. Habari hiyo itaendelea kiundani Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini kwa upande wa ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwamachinga, Majaliwa awataka viongozi wa dini kuepusha uovu na kuchochea maendeleo. Habari hiyo itaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini kwa upande mwingine, Profesa Mdegela atoa neno matukio ya utekaji na mauaji. Vile vile habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hapo hapo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, EWURA yatoa onyo uuzwaji wa petroli kwenye madumu chupa. Vile vile habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili. Lakini vijiji 12,333, vitongoji 64,274 na mitaa 4269 kuhusika uchaguzi serikali za mitaa. Habari hiyo utaisoma kiundani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Wamachinga. Na moja kwa moja nikiachana na gazeti la Wamachinga na kamata gazeti la michezo, ambapo moja kwa moja naanza na gazeti la Mwanaspoti, ikiwa habari kuu Fadlu tumeshtuka atoa neno kwa Ateba. Habari hiyo utaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Huku Chama ana siri nzito, Yanga na surprise Zanzibar. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kocha Nabi awatuliza Azam Football Club. Vile vile habari hiyo utaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na nikiachana na Mwanaspoti, moja kwa moja na kamata gazeti la Wamachinga Spoti, ambapo habari kuu katika gazeti hili shangwe la Yanga la hamia Zanzibar. Habari hiyo utaisoma katika gazeti hili kiundani kabisa, huku kocha Simba asema Waarabu hawatoki kwa Mkapa. Vile vile gazeti hili ndio limeandika habari hiyo. Lakini Mwagala, msimu huu tunataka nne bora, huku Pamba Jiji yaanza mkwara ligi kuu. Vile vile habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili. Na moja kwa moja nikwambie tu kwamba kwa upande wa habari za kimagazeti nimekukamilishia hivyo, ikiwa ni habari za magazeti kwa upande wa habari za kitaifa, lakini pia habari za magazeti kwa upande wa kimichezo. Na moja kwa moja sasa tuhamie kwenda kuziangazia zile habari ambazo zimejiri kimichezo, ikiwa ni hapa nyumbani Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Tanzania bara, bila kusahau na zile za kimataifa. Tukianza na hapa nyumbani Zanzibar, ligi kuu ya Zanzibar PBZ Premier League kama kawaida imeendelea kutimua vumbi katika viwanja vya soka, na siku ya jana ikiwa Kipanga alishuka dimbani dhidi ya Junguni, lakini kwa upande mwingine Inter Zanzibar yeye alishuka dimbani dhidi ya Malindi. Lakini kwa matokeo ambayo yameendelea kutokea kwa siku nzima ya jana, Kipanga na Junguni walitoshana nguvu na kutoana sare ya bila bila. Lakini huku kwa upande mwingine Inter Zanzibar ilipokea kichapo cha magoli 4 kutoka kwa Malindi bila kurudisha hata goli moja. Hiyo ni kwa upande wa Zanzibar. Lakini kwa upande wa Tanzania bara nako pia NMBC Premier League imeshika kasi kweli kweli, ikiwa siku ya jana Kagera Sugar alishuka dimbani dhidi ya JKT Tanzania, ambapo na wao walitoana draw ya bila bila, yani mpaka dakika 90 zinatamatika hawajafungana hata goli moja. Lakini kwa upande mwingine KMC ambapo walikuwa ni wenyeji na kuikaribisha Ken Gold, hatimaye wakaitandika Ken Gold goli 1-0 katika viwanja vya KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Ndivyo hivyo KMC ikaibuka na ushindi huo wa goli moja la pekee. Lakini kuambia tu kwamba Ken Gold ni timu ambayo tangu msimu umeanza haijafanya vizuri hata kidogo, na hii imesababisha mpaka kocha wao ambaye ndo alikuwa kocha wao ametoka, lakini ametoka kwa makubaliano ya pande zote mbili kama taarifa rasmi iliyotolewa na klabu hiyo. Kwa taarifa ambayo imetolewa na klabu hiyo ni kwamba uongozi wa klabu ya Ken Gold inawapa taarifa ya kuwa kocha mkuu Fikir Elias na kocha msaidizi Luhaga Makunja wameomba kuondoka ndani ya timu yetu. Hivyo basi na sisi kama klabu tumeridhia kuondoka kwao.
Kuanzia sasa timu ipo chini ya kocha Jumanne Charles kwa muda. Uongozi unashukuru kwa muda wao wote waliokuwepo katika klabu na tunawatakia kila laheri katika maisha yao mengine nje ya Ken Gold Sport, Ken Gold SC. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa rasmi na klabu hiyo ya Ken Gold kuhusiana na kuaga makocha wao, ikiwa ni kocha mkuu lakini pia kocha wake msaidizi. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania bara na kwa Tanzania kwa ujumla nimetamatika hivi. Lakini je, kwa upande wa kimataifa kuna nini ambako yameendelea kujiri? Na kwa upande wa kimataifa, Newcastle United imezidi kumfuatilia winga wa Bayern Munich ambaye anajulikana kwa jina la Leroy Sane ambaye mwenye umri wa miaka 28 ambaye anakipiga katika klabu ya Bayern Munich pale. Wameendelea kumfuatilia kweli kweli ili wapate kumsajili katika klabu yao. Na je, mkataba huu ambao wao wameuweka ili wamsajili winga huyu utafanikiwa ama ndio tetesi tu hizo zinaendelea kujiri katika kule upande wa kimataifa? Mimi sina jibu hadi pale ambapo tutakuja kuona winga huyo akidondosha wino wa saini katika klabu hiyo ya Newcastle United. Hiyo ni kwa upande wa Newcastle United, lakini tukihamia kwa upande wa Uhispania huko Lamine Yamal, kinda huyu mwenye umri wa miaka 17 tu ameendelea kukiwasha na kujizolea mashabiki wengi sana wa soka na imepelekea mpaka kuanza kushangiliwa mpaka na timu pinzani. Na hii ilitokea siku ambayo walicheza ugenini, ikiwa ni Barcelona alicheza dhidi ya Girona na wakaifunga mabao 4, ambapo Lamine Yamal alifunga mabao 2 katika mechi hiyo na kusababisha kushangiliwa mpaka na wapinzani wa timu yake, ambapo walishangilia kutokana na namna ambavyo alikuwa akilisakata kandanda. Ni kijana mdogo sana lakini uwezo wake unapita umri wake akiwa katika viwanja. Na hiyo ni kwa upande wa Uhispania. Lakini tukirudi jijini London tukakamata washika mitutu, ambapo hofu imezidi kuongezeka baada ya mchezo wao ambao waliucheza ikiwa ni dhidi ya Spurs, ikiwa ni derby ya North London, ambapo Bukayo Saka alionekana kuanguka chini akiwa ameumia, na baada ya hapo ile picha ya Bukayo Saka kutingisa kichwa ikazidi kuleta pressure kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Bukayo Saka kupata majeraha, na ikiwa sasa hivi klabu ya Arsenal inakabiliwa na majeraha wingi, ambapo majeruhi wingi, ambapo miongoni mwa majeruhi hata Odegaard pia na yeye alikuwa miongoni mwa hao ambao wamepata majeraha hayo. Imesababisha hofu kuongezeka katika klabu hiyo na kuona ni namna gani ambapo wanaenda kukabiliana na zile timu ambazo wanaenda kukutana nazo hivi karibuni. Hiyo ni kwa upande wa kimataifa. Basi nikwambie hadi hapa sina la ziada, nimekukamilishia vyema kabisa zile taarifa ambazo nimekusogezea, ikiwa ni za magazeti kwa upande wa habari za kitaifa na kwa upande wa habari za kimichezo. Na nikwambie tu hadi hapa sina la ziada, nilikusogezea haya yote ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu, Rebella, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Hadi muda mwingine nikwambie kwa heri, lakini niendelee kukuacha tu hapa uendelee kuangalia Fresh Morning.
Okay, mtazamaji wa ASAM Online TV, huyo ni Rebella ambaye amekuja kutujuza habari za magazeti na za kimichezo. Lakini si kwa upande wetu siku ya leo tunasema tunatamatika kihivo. Fatma, una lipi la kuambia watazamaji kabla hatujaaga kipindi?
Mi sina la zaidi kwa kweli hawa.
Nataka niambie, kumbuka hili, sio kila anaona mafanikio yako anayo heri na wewe.
Kabisa.
Sio kila anaona mafanikio yako anayo kheri.
Na pia hawa wajifunze kuwa na furaha na kile ambacho ulichonacho kwa wakati huu na sio kile ambacho unachotarajia. Kikifika utapata furaha na utakuwa nayo furaha mbele yake.
Kwa kweli. Si tuseme tu kwamba hatuna la ziada kwa siku ya leo, maana naona gari za mawaziri hapo nje zishaanza kupiga honi. Sawa, hiyo yote ni kazi. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nikiondoka hapa bila kuwashukuru wale ambao wametusimamia siku ya leo. Nikija kwa cameraman ambaye ametuendesha vyema ni Zena Said, lakini tukienda kwenye Asam Electrical Company Limited ambao wao ndio mwamvuli wa kipindi hichi. Achana na makanjanja, njoo upate huduma zinazostahili, haswa huduma za umeme bwana. Naambua mjini bila umeme huwezi kutoboa. Tunasema tu kesho naye ni siku.